Eti si ndugu?
Ndio.
Haya. Mzee, tunafanyaje?
Ndio.
Tumepewa maelezo, ni ya kweli si ya kweli?
Sio kweli.
Ukweli wake?
Kweli yako mheshimiwa, hawa issue wamefanya ndugu zangu wazazi, familia kwa ujumla na wakwe pamoja na huyu, kwa sababu mimi nimeoa huyu hapa. Huyu mama ni mke mdogo kwa baba yangu.
Ndio.
Wakati baada ya baba yangu kufariki, tulikuwa vijana sisi, akaamua hii kijana anielewe kwa sababu sina mtoto wa kike mimi. Sawa, wazee wakamwambia tuko wakubwa, wengine wakubwa. Akamwambia wazee, wacha kwa sababu hii kijana bado mdogo. Akasema mwenye wacha hii kijana namlea mimi kwa sababu niona ni mwanangu, ni kidogo sana. Tafanya nini wakati nyie yuko hapa wote? Basi kikao akakubaliana hiyo. Sasa miaka zaidi ya miaka 20 tumekuwa si tumeoa, tumekuwa kwa wazee. Baada ile wengine akatoka mafariki. Sasa ana sehemu iliyobaki hajagawa baada ya babangu kufa kufariki. Na kiongozi ameacha ile sehemu kwa ajili ya nini? Amalisho. Ndugu zangu wakubwa akapomonya ile ardhi akauswa kwa upande mmoja zote. Mimi nikalalamika kwa kiongozi ya boma Baiganani. Akaita na majirani kweli, jamani tumeacha hapa kwa ajili ya makazi kwa uchungaji. Sasa nimekuta sehemu imeshauza, kila mtu imeshauza, sijui nini, imesha mpaka ofisini pale. Sasa sehemu iliyobakia akaja akaona ile kurudisha ile ardhi iliyouzwa hamna hela. Kaambia nyie na hela kwa rudishia hao, alafu hii tuwarudishie nyie. Akasema hatuna. Akasema basi iliyobaki tagaia pale akati hajauzwa. Akagaia ile sehemu, sisi wengine akati tujauza ile sehemu. Sasa wao kundi wale, hii mama karibuniwa niko kwangu huyu. Kwa naishi naye mimi huyu. Bibi. Akaribunia na undugu yuko hapo mkubwa wengine na hao. Akagwea ile sehemu leo uza hakuna hela kurudisha. Asema kwa sababu ni ardhi ni kubwa, wacha tugaie nini ile abaki nini wakati hajauzwa.
Kwa hiyo kaka, tufupishe. Kwa hiyo kwenye lile eneo ambalo bibi alikuwa anasema ameachiwa, ndio ile ambalo mna mgogoro nalo.
Hapa kwa sababu na sehemu mbili nilikuwa nazungumza naye. Bibi ana eneo yake ndio sia na baba. Na shamba yake ndio sia na baba.
Hamjaligusa lenyewe.
Jagusa.
Na lenyewe analitumia.
Ijagusa. Sasa huyu
Ngoja, ngoja, ngoja. Lile eneo ambalo la bibi aliachiwa na baba yetu. Na mimi si baba yangu.
Na baba yangu.
Sio kwako peke yako, hata mimi pia.
Hata na wewe pia.
Lile eneo ambalo aliachiwa na baba yetu bado analo.
Iko tu.
Haya, subiri hapo. Dada, chukua microphone. Eneo alilopewa na baba